Kutana na maajabu ya mwanaume aliyezaliwa na miguu mitatu, vidole vya miguu 16, na cha kushangaza zaidi alikuwa na sehemu mbili za siri, sio moja bali baba huyu alikuwa na sehemu mbili za siri. Kama unashangaa na hauamini, basi karibu nikupitishe katika historia nzima ya mwamba huyu anayekwenda kwa jina la Francesco Lentini. Hii ni Back in Time. Kila ifikapo Ijumaa ninaposti historia zilizosisimua dunia. Ili uweze kuziona, basi unaweza kwenda YouTube na kusearch jina langu la huko YouTube la MaxStories, halafu subscribe ili uwe wa kwanza kupata historia hizi kila ninapoziposti. Asante na karibu nikuhadithie. Mwamba huyu anayekwenda kwa jina la Francesco Lentini alipokuwa na umri mdogo hakuwa na malezi mazuri. Alizaliwa katika familia yenye watoto 11 ambapo wazazi wake hawakutaka hata kumuona, hivyo alienda kulelewa kwa shangazi yake. Francesco alizaliwa na miguu mitatu, vidole vya miguu 16 na sehemu mbili za siri. Mapungufu hayo, au tunaweza kusema ongezeko la maumbile katika mwili wake, madaktari walisema ilisababishwa na sehemu ya mwili wake ulikuwa unatengeneza pacha ambaye hakukamilika, hivyo ikapelekea kuwa na maumbile ambayo yamezidi maumbile ya binadamu wa kawaida. Vilevile unaweza ukajiuliza labda ni kwa nini hawakuwahi kumtenganisha mwili wake na huo mguu uliokuwa umezidi. Wataalamu wanasema ya kuwa kutenganisha mwili wake na huo mguu kungehatarisha kupoteza maisha ya Francesco. Kwa hiyo Francesco hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kuendelea kuishi na hali hiyo ya miguu mitatu. Baada ya kuishi na shangazi yake kwa muda mrefu, alipelekwa shule ambayo ilikuwa ina watu wenye mapungufu mbalimbali. Francesco alikuwa akichukia sana hali aliyokuwa nayo, lakini baada ya kufika kwenye shule hiyo kukutana na watoto wenye mapungufu tofauti tofauti, ndipo alianza kuona kuwa hali yake ilikuwa ni ya kawaida ukilinganisha na hali za watoto wengine. Baada ya muda kupita, Bwana Francesco Lentini alianza kujiunga na vikundi mbalimbali vya wafanya mazingaombwe, kwa Kiingereza hizi huziita circus, na hapo ndipo maisha yake yalipobadilika kabisa. Kwa ghafla alikuwa maarufu na mtu mwenye mali. Baba huyu mpaka alifunga ndoa na kupata watoto ambao hawakuwa na mapungufu ya aina yoyote ile. Baada ya miaka kadhaa kupita, Bwana Francesco alikuwa ni mtu mzee sasa. Alizeeka na kufa akiwa na umri wa miaka 77. Katika rekodi za dunia, huyu ndo mtu mzee mwenye miguu mitatu kuwahi kuishi duniani. Na hiyo ndo ilikuwa stori ya mtu aliyeishi kwa miguu mitatu, Bwana Francesco Lentini. Kama umeenjoy kuangalia video hii, basi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya MaxStories kuona video kali kama hii.